Mwana Has_Billion mara baada ya Wonders kutokea ndani ya video ya Fine, watazamaji kuwa wengi, rekodi kuvunjwa, kuanzia ile rekodi ya yeye kuweza kuingia kwenye trending tab ya Tanzania mpaka nafasi ya kwanza ndani ya muda mfupi, lakini pia rekodi ya kuweza kutengeneza watazamaji wengi zaidi ya 500,000 ndani ya muda mfupi, na baadaye akaiandika rekodi ya kuweza kutengeneza pia watazamaji wengine wengi zaidi ndani ya muda mfupi ambao walikuwa ni zaidi ya milioni 1, lakini pia akakaa kiti cha ufalme wa nafasi ya kwanza kwenye trending tab za mziki nchini Tanzania, nchini Kenya, United Kingdom, akashika pia nafasi kubwa zaidi nchini Canada, akaenda zaidi mpaka kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaiburuza Afrika Mashariki. Ningesema oh yeah, oh yeah. Bwana Has_Billion, mimi ni nani niache kuisogeza hii story kwa ajili yako? DiamondPlatnumz ametangaza kabla ya Ijumatatu ataachia video nyingine, akatweka kwenye mabano, watu wanaumiza kichwa, ni video gani itatoka hapa, nani ambaye ataingia pale, nani ambaye atasikilizwa kwenye video hiyo? Imekuwa ni maswali mengi na watu wanajiuliza what will be going on. Rekodi zitaandikwa kama rekodi za Fine, atatengeneza mambo mazito kama ambayo ametengeneza ndani ya Fine. Hebu kaa kwa kutulia, afu usubirie kile ambacho anakitengeneza. By the way, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba leo pia moja ya story ambazo zimebamba na kubreak the internet ni Steve Aoki kujiuzulu. Nadhani wewe utakuwa umeona baadhi ya video eh? Yes, kupitia HBTV tulikuwa tushaziweka hewani kwa ajili yako, lakini kama ilikupita ama kama ulitazama juu kwa juu ama kama ungetamani pia kutambua nini ambacho kimetokea kwa Steve Aoki, hebu tu join pamoja kwenye hili.
Kwanza nishukuru maamuzi ya BASATA, mmewaonyesha Watanzania kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda BASATA inazidi kubadilika na kujiimarisha. Kujiimarisha kwenu BASATA ni kwenye haki. Jambo lolote lile ambalo linahitaji haki, basi BASATA mlisimama kwenye haki. Na haki inaweza ikawa inachelewa tu, lakini kama haki yako utafanyaje? Utaipata. Haki na mambo mengi, wanaingiaga wenye nguvu, wanataka nao kuichukua. We mnyonge unaweza ukawa mnyonge, una power hiyo na, lakini wenye nguvu wako tayari kuingiza hata sarafu. Waarabu wanahitaji Fedha Waarabu wanahitaji, mzee Yusuf? Fulus. Kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inaweza ikawa inachelewa kwa sababu wa watu fulani pua wakaja tu kwa sababu wana pesa, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wanapa. Lakini wewe kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Ndugu yangu mwenyekiti na rais wa shirikisho Tanzania Ado, wewe ni kiongozi usiyeyumbishwa kwa umaarufu wa mtu. Wewe ni kiongozi ambaye una sifa ya kuongoza watu, maana unasimamia kile ulichokiona na ulichokubaliana na wenzako. Ndio sifa ya kiongozi. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi hayumbishwi kwa sababu mtu fulani ana fedha. Kiongozi anawaangalia nyuma wale ambao akiyumba watalia chumbani, wengine watasema kweli huyu ndo tulompa dhamana hii. Huyo ndo sifa ya kiongozi bora. Nimshukuru ndugu yangu katibu, mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye nisichume dhambi hapa. Nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia. Nilikuwa na wasiwasi sana na video, nikawa nampigia simu hadi usiku. Huyu bwana ana misimamo. Bwana huyu mflava huyu. Tuko pamoja huyu. Fid Q alisimamia kwenye haki na alichokiona. Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana Fid Q maskini sana, labda inawezekana mziki wake haukui sana, Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini, akasimama nao, akasema hapana. Wengine wakamyumbisha. Mmoja ya mtu nilikuwa namuonea huruma sana ni huyu bwana,
Huyo sawa.
alisimama na mimi ambaye hata mimi na Fidi ni marafiki na Ngosha toka miaka hiyo, lakini sio kwa namna hiyo, kwa ukaribu huo.
Kwa ukaribu
Nikawa najiuliza maswali mawili matatu, kwa nini mimi Fidi? Nikajiuliza sana, nikaja kupata jibu, Fidi anaujua na anajua thamani ya kitu anachokifanya. Tunawahitaji kwenye shirikisho viongozi kama hawa. Kama kweli tuna nia ya kufika mbele, tunawahitaji wakina Mzee Yusuf, tunahitaji wanamuziki, tunahitaji watu wa tarabu, tunahitaji watu wa kwaya, tunahitaji Bongo Flava. Leo mimi nawaambieni, nguvu inayotumika kumsema, kumtukana Nyerere, Steve Nyerere hafai, Steve Nyerere ovyo, nguvu hii ingetumika, nguvu hii ingetumika kudai mirabaha imekaa vibaya, mbona wengine hawalipwi? Nguvu hii povu hilo wanaojiita wakubwa wangelitumia povu hili kudai haki zao, kuwa na ofisi bora, kujua mziki wao unakwenda. Wangeshikamana kama wanavyoshikamana hivi, pasingekuwa na maskini upande wa mziki na upande wa sanaa, pasingekuwa na maskini kote duniani, pasingekuwa.
nchi.
Wenzetu Nigeria wale wamefanikiwa kwa sababu wamekuwa wamoja,
Sawa sawa.
hakuna mkubwa Nigeria. Wanapokutana na wanapoitwa katika vikao vya mashirikisho wanakuja, maana wanaenda kutengeneza ajenda ya kuinua mziki wao.
Kama nchi.
Sisi hapa mnatuma mwakilishi, na ukimwangalia mwakilishi mwenyewe hajui, maskini ya Mungu, hata hicho kitu chenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi ndo msemaji wao, wakatae wakubali, msemaji ni hili
Wakubali. Moja. Steve Nyerere.
Steven Whiton Mengere King,
Steve wake, malizia Steve wake.
wenye mnaniita huko TV wako, na ninaomba nitoe ya kwangu sasa machache. Wakati wa mchakato huu nimejifunza mambo mengi kibinadamu. Unajua, ukifiwa na mwanao au na mkeo, sio wote watalia. Ukifiwa na mkeo, kuna mtu anayekuja, ehe. Wengine wanauliza mkeo kafa nani ni huyu? Kila mtu anakuja kwenye msiba wako na aina ya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.